Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mkesha. Kweli mkesha mahali hapa umekuwa ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nimekuja hapa kwenye mkesha, nilikuwa nimechoka kutokana na kazi zangu ninazofanya zinachosha sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuja, nimefululiza kuja, lakini mkesha wa juzi Mungu amefanya majibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko hapa kwenye mkesha tukiendelea kuomba, baadaye nilisikia kuchoka sana. Nikawa nasikia kusinzia wakati wa maombi. Lakini nilisikia sauti mchungaji akasema, simama uombe, wewe wakati huu umelala, wachawi wako kwenye biashara zako wanawanga. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nilipata nguvu nikaweza kusimama kuomba, nikaomba sana. Na siku ya jana nilipoamka, nimeenda kwenye biashara zangu nimefanya. Sasa nikawa na yale mazoea, unajua sasa hivi wenzetu wale wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaokula ni wachache. Kwa hiyo nikawa nimepika chakula kile kile ninachopika. Lakini imefika ile asubuhi nikauza sana. Vitafunwa vikaisha vyote. Ilipofika mchana chakula kiliisha na watu waliendelea kuja, chakula kimeisha nilichopika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka imefika jioni nikasema sasa mboga nimemaliza nyama. Ngoja nipike hata kidogo tuna maharage. Na chenyewe wakauza mabinti zangu kikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliona watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikasema kwa kweli mkesha kuna majibu. Ninawaomba watu wote jamani, njooni mahali hapa kwenye mkesha. Hata kama umechoka jitahidi ufike kwenye mkesha. Nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu amekuwa akimtumia mchungaji kwa njia tofauti sana. Yaani msimuone hivi mkamwona ni wa kawaida. Mungu anamtumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Nitaandaa sadaka yangu ya shukrani nitaileta. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki.
Mungu akubariki Mama Nuru. Jumatano leo tunavunja, tunaharibu tena. Hakuna mchawi kwenye biashara zetu. Haleluya.